Karibu. Nani?
Mgeni tu.
Bosi, kuna mtu anagonga.
Yaani mtu anagonga mnashindwa kumfungulia nyewe mmekaa tu hapo. Karibu, karibu. Unamfahamu huyo binti?
Naam.
Unamfahamu huyo binti?
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Unasemaje?
Mama mdogo ameniagiza naomba chumvi.
Wewe, hichi sio kituo cha msaada. Anaomba chumvi kaiweka. Sasa hivi una miaka mingapi wewe?
18.
18. Mamako mdogo ana miaka mingapi?
22.
Ndo ana shida na chumvi, si ndio? Hana hela ya chumvi. Mpaka aje, wewe nishakustukia wewe. Una shida na mimi au na wewe zungumza ukweli. Ushaniona wewe? Njoo basi. Labda tumuulize yeye kama ananifahamu. Eti wewe unanifahamu mimi? Wewe binti. Hajibu.
Eti. Huyu si ndio ambaye umemkuta hapo nje?
Ndo yeye.
Jamani. Una uhakika duniani wawili wawili, usije kama umepita mtu mwingine huko unakuja kusema hey kawaje.
Wewe si nimekukuta pale nje ukasema hapa sio kituo cha misaada.
Mimi? Kwa kweli nisameheni kwa kosa ambalo sijalifanya. Mimi nimekujibuje wewe?
Tena akasema kwamba eti namtaka.
Basi.
Steven,
nadhani mtakuwa mshagundua kitu hapo. Nadhani mtakuwa mshagundua kitu. Nisimtake mke wako, nimtake yeye wa nini? Eh?
Hivi una akili timamu wewe?
Ama kweli. Sikutegemea. Leo juma ngapi kwani? Nasingiziwa wewe dada. Unanisingizia leo? Kweupe.
Hivi mbona unapenda kujitoa akili wewe?
Jamaa, sasa wewe na yule nani mzuri? Haya wewe ungekuwa mimi, alafu mimi niwe wewe. Wewe ungesema kwa nimtake. Yaani nitembee na kale katoto. Sasa kataza nini? Mtoto atamzaa mtoto. Si bora nizae na wewe hapo naona kabisa tatu hizo watu wanaona yes, kazaa na Mnyamwezi. Hapa sawa.
Kwa hiyo hapa tunaelezea masuala ya uzuri au tunaelezea tabia zako chafu?
Limeingilia kati.
Wewe una akili timamu kabisa? Zina chaji katika kichwa chako hicho? Kwanza unataka kunigombanisha mimi na majirani zangu hapa mtaani.
Kabisa.
Pili, unaita chokochoko hadi humu ndani ya nyumba yangu. Kuna unakuwa hivyo Steven?
Mimi naona huyu kazi bwana ishamshinda. Kama vipi tutafute mfanyakazi mwingine?
Niende wapi? Sasa niende wapi jamani? Mimi ndo nishafika hapa mjini. Nenda ende wapi?
Kwenu.
Mfano mambo ya wanawake bwana kidogo tu aondoke. Niondoke niende.
Shida nyingine hiyo.
Kumbe huku magari na kuisha hivi stendi. So poa nimesubiri na kusu. Wewe. Sasa hizi.
Wewe kimekuleta nini?
Kabla mjajua kilichonileta kuna nilichokikuta. Na kufananisha au? Eh? Steve, naomba uniwekee begi chumbani kwanza.
Tulia. Tulia kwanza.
Yaani unaingia sawa, haujaruhusiwa kuingia humu ndani. Alafu unafika unasema sijui kina kitu kimekuleta kitu gani humu ndani? Yaani humu ndani hatujatatua matatizo ambayo sisi wenyewe tuko bado, nawe unatoka tena nje unakuja kuingia humu ndani. Hali ya kuruhusu ni nani?
Nimeachwa na gari, sasa nikawa sijui mengine.
Sisi natuhusu nini? Hebu tulia kwanza. Wewe Steven, ni kwa nini ulimnyima chumvi huyu binti?
Kamnyima nani?
Kamnyima mtoto wa watu huyu.
Sana wewe unamjibu yanamuhusu.
Sababu kama amenyima basi amekosea, sio vizuri. Sasa chumvi kitu cha kumnyima mtu kweli. Umunyu amnyima mtu umunyu, salt. Why?
Wewe kelele.
Yeah. Mnyimaje mtu chumvi? Hebu ngoja nimchukulie hapa chapa vina nini.
Wewe.
Wewe. Wewe.
Arokupa ruhusa nani Ndaro? Wewe mbona mimi kila siku rafiki yangu nataka mimi nakusaidia ila wewe kunisaidia uwezi rafiki yangu.
Nilijua tu. Kumbe habari ni nyie sasa sio huyu. Kumbe mkataza afu akija mtu mnajifanya kama mpo upande wa wewe mtu. Kumbe akiondoka mnamkataza, hataki mtu kutoa vitu, si ndio? Sio tabia njema. Lakini ngoja, samani.
Labda mimi niulize kitu.
Ila Ndaro we pasua kichwa ndugu yangu. Dada, naomba unisamehe kama nimekukosea kwa sababu kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia kosa. Leo niko kwangu, kesho kwako. Huenda mambo yakabadilika. Sawa dadangu? Nisamehe 7 mara 70. Naomba nikalale. Mwenyewe kashanisamehe. Sasa sijui nyinyi.
Tumuulize amekusamehe?
Yameisha dada.
Eti umemsamehe?
Acha kuweka kauzibe mwanamke jamani. Yaani wewe kazi yako ni ndogo tu, unakuja pale, sisi ni house boy. Wewe unakuja pale unamwambia vijana walioko hapa wanafanya kazi bila NSSF. Umesikia? Yaani hela yote itakayopatikana tutagawana.
Yaani cha msingi sisi tumejiongeza, tumeangalia namna gani ya kupata hela nje ya kazi, sawa? Kwenye kazi tupate hela nje ya kazi. Kwa hiyo nje na mshahara tukaona lazima tubuni, tunafanya nini hapa ili tupige hela, tukapata hiyo idea sasa.
Utapata hela dada. Umesikia? Twende.
Yaani unachokifanya nini dada? Yaani wewe sikia, sorry, ngoja.
Jamani.
Sisi yani kifupi mimi na mwanangu hapa tulichokifanya tunafanya kazi za ndani, sawa? Yaani kazi za yani helping house kwa Kiingereza. Yaani ndio ukisema house boy tu ndio yale yale, ila kwa Kiingereza ni helping house, sawa? Kwa hiyo tunachokifanya sisi tunataka tutengeneze kipato nje ya ajira. Sawa, nje ya ajira au kazi rasmi. Kazi yetu rasmi ni kufanya kazi pale kwenye nyumba, lakini tukaona tunaweza tukapata kazi nje ya kazi. Ndio tukaamua dada tukuchukue twende ukatusaidie kuongea nao, ujifanye wewe mtu wa NSSF, wale watu wa bima. Uona unachokifanya wewe unasema jamani, hawa wana bima, foka, onyesha sura ya ukali. Hawa wana bima, ukitoa hatuna bima unatoza faini, si ndio Steve?
Kwa hiyo ina maana nyewe wawili wote mnafanya kazi za ndani.
Wewe sasa huko kwa tunajaji kama tunafanya kazi za ndani, wewe inakuhusu nini? Wewe fuata kilichokuleta, kinachokuambiwa.
Aya sawa, hiyo kazi naenda kuifanya. Shilingi ngapi mnanipa?
Hayo ndio maneno sasa kuzungumza, sio nakaa unachunguza watu. Kuna mtu kakuchunguza.
Asi wewe unapotezewa muda bure. Unalipwa dada, unalipwa. Yaani kila
Wewe tuende dada, hapa penyewe tunapoteza muda.
okay.
Naona anataka hela, si ndio? Ah, twende basi tutakupa shilingi 2000.
We, 2000?
Una simu ngoja nimpe hii nani. Mpe.
Unasikia, fanya hivi. Kwenye hayo malipo 5,000.
Hauna 5,000 hapo?
Fanyeni hivi kwenye hayo malipo, naombeni hii simu. Nilipeni hii simu hii, nichukue mimi.
Upewa hii Infinix Hot 60 Pro.
Inaitwaje?
Inaitwa Infinix Hot 60 Pro Plus.
Ngoja basi kwanza.
Nipe hii simu kwa ajili ya malipo yangu.
Wewe ndio upe.
Malipo gani unajua malipo wewe? Yaani kwa kazi ndogo kama upewe simu. Mpe 5,000 basi Steve.
Ingekuwa tuko basi mngeenda nyie. Basi nendeni nyie.
Sikia, wewe tutakupa kwa asilimia bana. Wewe unajuaje kama yani tukupe simu? Wewe fanya hivi, tufanye kitu kidogo tu. Sisi tunaenda kule tushapata deal letu, tunakukatia asilimia zako 30, mwanangu 35
Twende katusaidie dada, chukua.
Yaani kabisa nyie mko serious hivi.
shika nauli.
Twende
Mimi nichukue 5,000 kisa ya kazi ya kwenda.
Nauli Ngoja nikuwekee nauli.
Basi mngeenda nyie.
Hebu dada tusibishane sana. Tunaomba uchukue hii kitakachopatikana. Kwa sababu hela
Utachukua asilimia
Nachukua asilimia mimi hapa ngapi?
sikupata ni.
30. Ndio usika sisi.
Hebu twende dada tuseme.
Nachukua 40. Nyie 30, sawa na wote tunagawana
Sawa sawa basi tutategemea na hela
Wewe.
30.
itakayopatikana Ndaro, twende. Shika.
Hii nauli.
Sawa twende. Twende basi.
Ukifeli unatulipa.
Ndaro. Hivi unaniona kama mke wako eti? Na deki kweli unapita na hizo ngoko zako hizo miguu yote hiyo ya kushoto hiyo. Rudi tena unipeleke jela. Dakika Mungu tena. Rudi tena wanipeleke jela.
Amazing.
Asiingie kwanza, asiingie kwanza.
Umesikia, tusubiri hapa kabla dakika moja, sawa?
Sikia, sio wasubiri. Zikipita dakika 10 ingia.
Sawa.
Kwa mlango ni
Mlango ule wote, ingia mlango ule, piga hodi.
Acha wewe baadaye kidogo njoo.
Uvae kitambulisho sasa, si umekuja nacho?
ninacho.
Karibu. Nani?
Mgeni tu.
Bosi, kuna mtu anagonga.
Yaani mtu anagonga mnashindwa kumfungulia nyewe mmekaa tu hapo. Karibu, karibu. Tabia gani mnaonyesha? Ah, karibu.
Asante, habari yako?
Salama, karibu kae.
Asante, mimi hata sikai na wahi na haraka. Mimi ni mfanyakazi kutokea shirika la bima. Napita nyumba baada ya nyumba kuangalia wafanyakazi ambao wana bima, na kama hawana bima inatakiwa watoe faini. Naomba kuuliza kama una wafanyakazi ndani.
Mimi kwangu sina wafanyakazi.